Hello everyone, karibu uendelee kujifunza na hili ni somo jingine. Leo tutazungumzia future time. Future time ina neno moja au kifungu cha maneno kimoja tu ambacho ni will be. Na hii will be hutumiwa na zote pronoun saba. So tukitaka tutoe taarifa ya kwamba mtu atakuwa mahali fulani au kitu kitakuwa mahali fulani, tunasema kama ifuatavyo. Kwanza tunatanguliza pronoun plus kifungu cha maneno will be plus jina la sehemu. For example, I will be here. Nitakuwa hapa. We will be here. Nitakuwa hapa. They will be here. Watakuwa hapa. You will be here. Utakuwa hapa. It will be here. Kitakuwa hapa. She will be here. Atakuwa hapa. He will be here. Atakuwa hapa. Hiyo ni positive statement. Sasa swali tunaulizaje? Tunauliza kama ifuatavyo. Mwanzo tunatanguliza neno will plus pronoun plus neno be na mwisho utataja jina la sehemu. For example, mfano, will I be here? Je, nitakuwa hapa? Will we be here? Je, tutakuwa hapa? Will they be here? Je, watakuwa hapa? Will you be here? Je, utakuwa hapa? Will it be here? Je, kitakuwa hapa? Will she be here? Je, atakuwa hapa? Will he be here? Je, atakuwa hapa? Tokea tumeanza past, present na hii ni future time, natumia neno la sehemu here ambayo ni hapa, lakini wewe katika mazoezi unaweza ukatafuta jina lingine lolote la sehemu ukaweza kuliweka hapa na ukapata kujifunza zaidi. Lakini mimi nimefanya hapa ili tuweze kuelewana vizuri. Sasa tushapata positive statement na swali lake. Tuende tukaangalie negative. Tunaitengenezaje? Tunatengeneza kama ifuatavyo. Mwanzo tunatanguliza pronoun plus neno will plus neno not plus neno be plus jina la sehemu. For example, mfano, I will not be here. Sitakuwa hapa. We will not be here. Hatutakuwa hapa. They will not be here. Hawatakuwa hapa. You will not be here. Hautakuwa hapa.
It will not be here. Hakitakuwa hapa. She will not be here. Hatakuwa hapa. He will not be here. Hatakuwa hapa. Hiyo ni negative statement. Swali sasa tunauliza vipi? Tunauliza kama ifuatavyo. Mwanzo kama kawaida, tunatanguliza neno will plus pronoun plus not plus be. Mwisho tunataja jina la sehemu. For example, mfano, will I not be here? Je, sitakuwa hapa? Will we not be here? Je, hatutakuwa hapa? Will they not be here? Je, hawatakuwa hapa? Will you not be here? Je, hautakuwa hapa? Will it not be here? Je, hakitakuwa hapa? Will she not be here? Je, hatakuwa hapa? Will he not be here? Je, hatakuwa hapa? Kiingereza ni very simple, yaani ni rahisi sana. Endelea kujifunza na kufanya mazoezi. Pia usisahau kusubscribe. Tuonane katika video zifuatazo.